Hapa lakini na ya kule, ingawa zilikuwa na matokeo mazuri. Kitu kikubwa na nyinyi mtusaidie. Mimi nawarai siku zote kwamba tuzungumze yale ambayo ni ya msingi zaidi, sio mnakuja kuna waandishi mnaanza kujadili makocha, timu kocha ameshinda, lakini bado mnakuja mnazungumza haya mambo. Hebu tuyaache, kwa wenzetu hatuyaoni hayo.
President, kuna uwezekano wa timu hizi tatu pengine kufika katika hatua kubwa zaidi hapa.
Swali la mwisho.
Nyinyi kama TFF bado mnaongeza timu nne sasa hivi bado zimefika tatu, tunasubiri Azam kwa matokeo yao, zikiwezekana zote zikaingia nne.
Timu tatu, timu nne.
Uwezekano huo nyinyi TFF mnaweza mkawaongezea nini katika timu hizi kama morali ya wao kuenda kufika mbali zaidi?
Sisi siku zote tunawasaidia wanaohitaji ushauri. Kama mmeona Simba wamekuwa na matatizo haya, wakatuomba mwalimu tukawapa kwa ajili ya mechi ya leo, lakini wanaendelea wao na taratibu zao nyingine za kupata mwalimu, lakini ni sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia jambo lote, lakini sio sisi tu, pamoja na serikali, kwa sababu serikali ndio imeweka mazingira mazuri ya hizi timu zetu kuweza kufanya vizuri. Na kitu kikubwa ni kwamba tunataka tulinde zile nafasi zetu nne. Tumeingiza timu nne, kwa tukapoingiza raundi nyingine, sio msimu unaokuja tu, lakini nadhani tutapata na misimu miwili mingine zaidi ya kuhakikisha kuwa na timu nne, ambalo ni jambo bora zaidi. Lakini tujue pia kwamba kila hatua sasa hivi ambao wamevuka, kwa hiyo na mshiko pia unaongezeka. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema, lakini pia nani katibu wetu mkuu ndugu yangu Msigwa naona anacheka, anajua na yeye pia tunapokwenda kwenye hizo raundi nyingine madau nao yanaongezeka. Kuna inaanza 5 inakwenda 10 mpaka inafika 20. Najua mnalifahamu hilo. Lakini pia kule CAF kama mnavyojua, na siku hizi mambo yako wazi mno. Timu zote hizi zilizocheza raundi ya kwanza zimepata dola 100,000 moja, milioni 200 karibu 30 na kitu. Lakini kwa hizi tena ambazo zimeshapata nafasi, ina maana tayari zina dau linapanda tena. Asanteni.